Official meetings nyingi siku hizi zinafanywa kupitia platforms mbalimbali kama vile Zoom, Microsoft Teams, Google Meetings. Sasa ikiwa wewe ndio kiongozi wa hizo meetings za kwenye Zoom au Google Meeting au Microsoft Teams, yafuatayo ni mambo matatu ambayo unapaswa kuyazingatia. Jambo la kwanza, usiulize kama watu wanakusikia au wanaona screen. Badala yake inabidi useme, "If you can't hear or see the screen, please let me know," right? Sasa jambo la pili ambalo unapaswa kulifanya ni pale unapokaribisha watu, waambie lengo la hiyo meeting ni nini, alafu wahakikishie kwamba unafanya kadri uwezavyo kuhakikisha kwamba meeting inakuwa fupi, na kwenye huu ufupi waambie ni ufupi wa muda gani, dakika 10, dakika 20, dakika 30, right? Kwa mfano, "Hi guys, today we're going to talk about Mtumba English speaking programs. Hopefully this will run anywhere between 20 minutes but not over 30 minutes long," right? So watu wanajua kabisa kwamba mnazungumzia nini na itakwenda kwa muda gani. Jambo la tatu, kama hiyo meeting upo na coworkers wenzio, jaribu kuwa casual na sio formal. So maana yake ni kwamba unaweza ukawaita majina yao ya kwanza. Unajua kumuita mtu jina lake la kwanza sio formal, eh?